Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Saidie kumsalimia aliye karibu yako, mwambie shalom. Salimia aliye kushoto na aliye kulia, mwambie shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo sababu za kumshukuru Mungu tena jioni ya leo. Ni siku ya pekee tena Mungu ametupa kuja mahali hapa na tuweze kuyasikia maneno yake matakatifu. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza mkutano wetu vizuri na tunaendelea vizuri. Ninachotafuta tu ni muunganiko kati ya wewe na Kristo katika ndani ya maisha yako. Ni ule muunganiko wa uzima katika Kristo Yesu ndani ya maisha yako. Au niseme muunganiko kati ya wewe na Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya. Sema tena amen. Geukia jirani yako mwambie lazima uunganike na Mungu. Na tunaunganishwa au tunaumbika au tunafanyika katika yeye kwa njia ya neno. Wote tunakumbuka kwamba tumezaliwa kwa neno. Amen. Uhalisia wa sisi kuwa ni bora kuliko Adamu wa kwanza ni kwa sababu yeye aliumbwa, lakini sisi tumezaliwa. Yeye aliumbwa kwa mfano, sisi tumezaliwa na Mungu. Sema amina, amina. Kuzaliwa ni kuchukua asilia yake aliyekuzaa. Mimi naweza nikatengeneza gari lile, lakini lile gari halina asilia yangu. Ninaweza nikachukua material ya aina ambayo si asilia yangu nikaunganisha. Na Adam alitengenezwa kwa njia ya udongo. Leo mimi na wewe kwa kupitia Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, hatujachukua mfano, lakini tumezaliwa. Sema amen. Tumezaliwa kwa Roho na tumezaliwa kwa neno. Na kwa sababu tuna asili kabisa ya Mungu, sisi basi ni washindi kwa mambo ambayo Adamu wa kwanza alishindwa pamoja na uzao wake. Sisi ni washindi kutokana na yule aliyezaliwa kwa neno. Tunasoma katika Yesu, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili. Kwa hiyo neno likaingia ndani ya tumbo la mwanamke, na Roho Mtakatifu akiwa tayari ndani ya mwanamke akaligeuza lile neno kutoka katika asilia ya kutokuonekana, kutokuwa na mwili. Lile neno likapata mwili, likapata umbo lako, likapata sura yako. Sema amen, amen. Hii ndiyo ya ajabu. Neno likapata kuwa sawa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa kama mwanadamu. Mungu akawa kama mwanadamu. Sasa yule neno alipofika katika eneo la ukamilifu wa kumwokoa mwanadamu, haleluya, yule atakaye muamini, yule atakayempokea, na yeye atapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, wa kufanyika, wa kuumbika. Sema amen, amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Anatokea kuwa kiumbe kingine. Mwanzo kilikuwa katika asilia ya dhambi, Tulikuwa katika asilia ya mauti, lakini katika kumwamini yule neno aliyefanyika mwili, ambaye tulipewa jina lake anaitwa Yesu, na tulipomwamini katika maisha yako, baada ya kusikia habari zake, baada ya kusikia neno amekuwa mwili, imani ikaumbika kutokana na neno. Imani ni kitu kingine ambacho Adam na Eva hawakuwa nacho, hawakuwahi kukijua imani ni nini. Lakini baada ya anguko na Adamu akapata kufanyiwa dhabihu ya dhambi kwa ajili ya kosa lake, ndipo imani ilipoanza kuwa na asilia ya kumtafuta mwanadamu kumwokoa. Akavalishwa vazi ya mnyama, na hapo basi Adamu akaanza kujua kuna eneo ambalo siwezi kulifikia mpaka atakapokuja yeye mwenye asili ya uzima. Kwa hiyo akaanza kuwafundisha watoto wake. Aliyo ikaenda mpaka yule aliyekufa wa kwanza wakati wa Adamu akavalishwa ngozi yake, akafichwa uchi wake. Kuanzia hapo sasa, habari hiyo iliposikika kwamba amekuja yeye ambaye ni neno, aliumba vitu vyote kwa neno, na pasipo neno halikufanyika lolote. Neno akavaa mwili ili kufidia dhambi ile iliyokuwa ya kwanza ya Adamu. Adamu yeye alipuliziwa pumzi, lakini yeye mwenyewe Adamu sio pumzi, lakini alipumuliziwa pumzi, na aliyempulizia pumzi akafanyika mwili. Sema amen, amen. Aliyempulizia pumzi akawa nafsi hai, yule aliyempulizia akawa mwili. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu nisome Yohana 5, au nianze kwanza Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7. Nimwone Adamu wa kwanza akipuliziwa pumzi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Adam hana uhai. Adam ni mavumbi ya nchi. Mungu akampulizia. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Sivyo kama Yesu alivyokuwa. Twende katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza, alafu nitaenda sura ya 5 mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo ambaye ni Mungu, ambaye ni neno. Sema amen, amen. Wala pasipo yeye hakukifanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Uzima, hebu sema uzima. Yeye akatamka mwenyewe, mimi njia, kweli na uzima. Kwa yeye ndiyo pumzi iliyompulizia Adamu. Yeye ndiyo uzima uliompulizia Adamu kwenye pua, akawa nafsi hai. Sasa hapa tunaambiwa vyote vilifanyika kwa yeye. Yeye ndiyo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huyu Yesu akaitwa ni nuru.
Sio nuru hii ya mwanga, hapana. Dunia baada ya mambo yote Mungu kuyanena, Mungu ameongea mambo mengi kwenye neno. Kila alichokiongea hakijawahi kukutana na nuru, watu wakakiona, watu wakakijua. Kila alichokisema kuhusu uzima, hakuna aliyewahi kuona uzima. Na hata kama walifundishwa kwa habari ya uzima, kwa sababu ya giza lililokuwepo juu ya uso wa mwanadamu, au tuseme kwa sababu ya anguko au dhambi, hakuna aliyewahi kuona uzima. Kwa hiyo kazi ilikuwa pamoja ni nuru ije ing'ae gizani, sio kwenye anga bali ndani yetu. Sema amen, amen. Pakatokea mfano mmoja katika Agano la Kale, wakati Mungu ameandika zile sheria katika mawe, akampa Musa, baadaye akaziweka katika sanduku la agano. Alafu zile sheria au zile amri au ile torati ikaamriwa iwekwe ndani ya hema la kukutania. Mle ndani ya hema patakatifu pa patakatifu, sanduku la agano likawekwa kule na yale maneno yakawekwa kule, kuonyesha kwamba giza liko duniani. Kule patakatifu palikuwa paruhusiwi mwanga wa dunia kuweza kupenya na kuingia kule penye hema, wala kuwashwa taa ya aina yoyote kwenda kuingia ndani ya lile hema. Wakati kuhani mkuu anapoingia, anapoenda kupeleka ile damu kwa kile kiti cha rehema, kwenye kile kiti cha msamaha, kule gizani kulikuwa ni giza kabisa, sanduku liko mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhani alikuwa anayeingia ni mmoja tu, anatoka kuanzia mlangoni kule kwenye hema, ua la nje kabisa, anatoa dhabihu ya dhambi kule nje kwenye madhabahu iliyoko mlango wa mashariki. Mlango wa hema ni mmoja tu unaoangalia mashariki. Kwa hiyo huo mlango mmoja, mbele ya mlango kulikuwa na vitu viwili: madhabahu ya sadaka kwa ajili ya matoleo ya dhambi, alafu palikuwepo na beseni la kunawia au la kubatizia. Kwa hiyo kuhani anaanza na dhabihu, anaipata damu, anaanza kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe, alafu anaingia kwenye yale maji, alafu baada ya hapo anatoka, anajua ameshatakaswa kwa damu na kwa maji. Kisha anaenda kwenye mlango wa mashariki wa hema, ambao ni mlango mmoja tu katika hema. Anapita mbele ya wale walinzi. Wale walinzi wanamwangalia, wanajua damu iko juu ya huyu kiongozi, naye anaye damu kwenye mikono yake, anayepaswa kuipeleka patakatifu pa patakatifu. Anaruhusiwa kuingia kwenye hema la ndani la mahali patakatifu. Atakuta mkate wa onyesho, atakuta meza ya maombi ya kufukuzia au kuchoma ubani. Alafu atatoka ataenda kwenye meza ya kinara cha taa saba. Akifika pale kwenye kinara cha taa saba, atakuwa anaongozana na watu wengine wawili, maana yake watatu. Yeye atakuwa ni wanne, atakuwa na watu watatu, yeye ni wanne. Haleluya! Akifika pale, wale watatu watabaki, lakini watachukua mafuta yaliyoko kwenye kile kinara cha taa saba, watamiminia yule mmoja ambaye ni kuhani mkuu. Kisha yule kuhani mkuu atapita peke yake kwenye lile pazia linalotenganisha patakatifu na mahali patakatifu pa patakatifu. Huku kwingine kuna nuru inayong'aa ya kawaida, natural light au artificial, kwa maana ya ile mishumaa au kile kinara cha taa saba.
Lakini yale mafuta ya kile kinara yatakapomiminwa kwa yule kuhani, anamiminiwa mtu mmoja tu. Haleluya! Ndipo sasa yule mwenye yale mafuta ndiye anayepita kwenye lile hema. Lile hema haliruhusiwi kufunguliwa namna hii kwa sababu mwanga utaingia. Kwa hiyo linafunguliwa kama mtu aliyeweka curtains katika nyumba yake. Hasa milango au madirisha mnaikaga pazia zaidi ya mbili. Kunakuwa kile kidogo cha nje na kingine lile nzito la ndani, kuzuia mtu asiweze kuona ndani moja kwa moja. Kwa hiyo anapita katikati ya zile pazia, anaingia patakatifu penye giza sana, penye giza nzito kabisa. Haleluya! Lakini kwa kuwa amemiminiwa mafuta, yale mafuta yanatoa giza ndani ya kuhani, yanaweka nuru humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni aina ya mafuta ya mfano ili kumtia nuru mtu aendapo mbele za Mungu, aweze kumwona Mungu, aweze kuliona neno lake, aone kusudi la Mungu, aone mapenzi ya Mungu, aone wema wa Mungu. Kwenye lile eneo sasa, yule mwenye mafuta ni mmoja tu aliyeruhusiwa kuingia. Sasa ile nuru inang'aa ndani yake. Haleluya! Na lile giza lililokuwepo mle ndani linatoweka. Sijui hiyo lugha inaeleweka. Ikishatoweka, yeye sasa kule patakatifu ndiye anaona kila kitu kama unavyoona wewe mchana. Hakuna tena giza ndani yake, hakuna tena mashaka, hakuna tena hofu ya kwamba je, kiti cha rehema nimekifikia? Je, agano la uponyaji nimeliona? Je, agano la msamaha nimeliona? Anayaona yote waziwazi, anakiona kile kiti, analiona lile sanduku la agano, anaiona ile fimbo iliyochipuka, anauona ufufuo maana yake, anauona uzima. Sema amen, amen. Sasa akiona ile hali kama Israeli anakosa kule nje, anasema naomba usamehe makosa ya wana wa Yakobo, kwa kuwa kuna nyumba katika nyumba ya Yakobo iliyotenda dhambi, na anaona dhambi yao kabisa, anaona makosa yao na hukumu yao. Kwa hiyo kuhani kule ndani, maana nayo nuru, sema amen, amen. Macho yake ya ndani yamefunguliwa. Sasa ile nuru iliyokuwa artificial ya yale mafuta ya ile taa yaliondolewa pale, yakamiminwa ndani yetu sisi kwa njia ya kumwamini Yesu. Na kwa kumwamini Yesu sasa nuru yang'aa gizani. Sasa tunaanza kuona. Sema ninaanza kuona. Ninaona nini? Ninaona wokovu, ninaona msamaha. Ninaona nini? Ninaona uponyaji. Ninaona nini? Naona rehema za Mungu. Watu wa Mungu siku za mwisho hizi wengi hawajajua. Katika Agano la Kale alikuwepo mtu mmoja peke yake, na kwa njia ya Yesu Kristo kuhani mkuu peke yake akatokea, naye akaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake. Sema amen. Na kwa njia hiyo lile pazia lilipasuka kabisa kwa njia ya dhabihu iliyo bora zaidi, ile pazia iliyotutenga tusiweze kumkaribia Mungu. Kwa hiyo sasa hakuna eneo lenye giza tena, maana yule Roho Mtakatifu sasa ambaye ndiye aliyekuwa anapokea mtu mmoja tu kwa njia ya yale mafuta, sasa hii ametolewa juu ya wote wenye mwili. Ndio maana inasema sasa giza halikuiweza. Piga kelele kwa makofi mazuri kabisa. Tunapoenda kwenye hilo eneo sasa, tunampata Yesu ambaye sio aliyepuliziwa pumzi akawa nafsi hai. Yeye ndio mtoa pumzi akafanyika. Mwamini tu, hao watakaomwamini na wao wapewe uwezo wa kufanyika, uwezo wa kuzaliwa. Sema amen, amen.
Kuzaliwa na Mungu, kuzaliwa mara ya pili, kama muunganiko wa neno lilipotumwa kwa Mariam, na Mariam akasema na iwe kwangu kama Bwana alivyosema, na malaika akaondoka zake. Lile neno likaingia kwenye tumbo. Roho Mtakatifu alikuwa tayari juu ya mwanamke, akalifanya lile neno kuwa mwili. Na naliona hilo neno juu ya mtu ambaye yuko kwenye viwanja hivi leo, na Roho Mtakatifu yuko juu yake. Huyu mtu hawezi kuwa mwanadamu wa kawaida, lakini nitamwona analala usingizi kama wanadamu wengine. Nitamwona kwenye mwili anachoka kama mwanadamu mwingine. Nitamwona anakula kama wanadamu wengine. Kwa nini nasema hivyo? Namuona Yesu aliyeingia kwenye chombo kile ambacho wanafunzi wake walisafiria baharini, na Biblia inasema naye alikuwa amechoka, akalala katika shelti juu ya mto. Ni Mungu neno, Mungu mwili. Sema amen, amen. Amekuwa mwili, lakini amelala, amechoka. Ni wewe, ni mimi. Sema amen, amen. But at the same time, kumbe yule ni neno. At the same time, yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye pekee ni uzima. Mpigie Yesu makofi mazuri. Vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa njia yake, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Lakini amelala, amechoka. How possible Mungu amechoka? Maana ameuvaa mwili wako. Sema amevaa mwili wangu. Haleluya. Katika huo mwili akiwa duniani aliweza kusafiri, aliweza kutembea, aliweza kulala, alikula, aliongea. Biblia inasema tukamwona. Hebu nisome hiyo katika kitabu cha Yohana. Yohana hiyo hiyo moja, katika huyo mstari wa 18. Yohana 1, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili waulize, u nani wewe? Kwa hiyo walimuuliza maswali mengi, lakini hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, ila Mungu Mwana pekee akamfunua, akamuonesha, na anakaa kwetu sasa. Sasa amekuwa mimi na wewe. Kitendo hicho sasa amefanana na mimi. Hilo eneo sasa la mwili la kwake halinifanyi mimi leo nikae katika udhaifu wa dhambi, au nifanyi nikae katika udhaifu wa laana, kwa sababu tayari ameshaupata mwili wangu. Kwa hiyo akaonekana. Nichukulie huo mfano akiwa baharini. Nachukulia mfano tu akiwa baharini, na nachukulia mfano maana kuna kipindi moja nilikuwa nikihubiri mitaani zamani bila vyombo, na nilikuwa nimepata bahati watu wengi wananisikiliza, lakini akatoka mtu mmoja wa imani nyingine akaambia, kwa nini unadanganya watu? Unasema Mungu ni Yesu, Yesu ni Mungu. Anawezekanaje Mungu akawa amelala usingizi? Inawezekanaje Mungu akachoka? Inawezekanaje Mungu akalia? Na kila ile alikuwa ananisikiliza, alikuwa ananifurahia kwamba nahubiri vizuri, lakini walipoona nakuja la aina ile, walinigeuka wakamfuata yule mtu kumwangalia. Akichukua Biblia mikononi mwangu, akafungua maandiko, Yesu amelala usingizi. Inawezekanaje basi Mungu alale? Lile neno watu wakaanza kufikiria, Mungu kweli akilala itakuwaje? Dunia itaendeshwa na nani? Naye amelala usingizi, na Mungu amechoka. Kama Mungu anachoka itakuwaje? Sasa watu wakaona hii ni kweli, wanamtingishia kichwa, wanaanza kumkubali. Lakini nikamwona kama watu wote hawajui Yesu ni nani. Yule bwana kwa jinsi ya majivuno akanirushia Biblia yangu, na mimi nikaidaka, nikaiona kama nimerushiwa kwa dharau. Ila alipokuwa akitoka, nikamwambia usiende tafadhali, naomba nikujibu maswali yako. Sasa maswali yangu ndo haya. Mungu hapo mwanzo alikuwa neno.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 akafanyika mwili. Mungu huyo huyo katika Wakolosai 1 anasema akawa yule namna ya wanadamu, akachukua sura ya mwanadamu. Hebu nisome hiyo niliyomfungulia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nenda pamoja kwa Wakolosai na mimi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15. Nianze mstari wa 15 ngapi? Na 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yaani katika Yesu tunamwona Mungu katika mwili, Mungu asiyeonekana. Mpigie Yesu makofi katika yeye. Mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani na enzi na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Nendo wa Filipi, nikamfungulia wa Filipi. Amekaa pale ananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wa Filipi sura ya 2 anasema kuanzia mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Maana yake mfano wa mwanadamu. Haleluya. Yule bwana nikamwambia usiondoke. Yesu akawa mwili kwa ajili yako. Yesu akavaa damu na nyama na viungo vya mwanadamu vilivyotokana na asili ya udongo, ili yeye Mungu apate kumkomboa mwanadamu akiwa katika mwili, kwa sababu kwa njia ya neno lake, neno lake alikuweza kutambulika. Hata kama mtu angemfafanua Mungu kwa namna yoyote, bado Mungu alikuwa haonekani, na hakuna anayeweza kumwona Mungu, na hakuna anayeweza kuelewa mambo ya Mungu. Kwa hiyo asili ya mwanadamu, kwa sababu ya dhambi, kila jambo la kimungu lilikuwa ni fumbo, lilikuwa ni jambo lisilopata mtu wa kuweza kulifafanua na mtu akaelewa akamwona Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu akaamua kuvaa mwili ili sasa tusipate tena mashaka ya kumfahamu, tumuone jinsi alivyo, tuweze kumshika, tuweze kumkaa pamoja na kula pamoja naye. Yohana, nikamfungulia Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema lile lilokuwako tangu mwanzo. Yohana, waraka wa kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lile lilokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, ambao ni Yesu. Nasi tumeona tena tuwashuhudia ya kuwa twaenda tuwashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tunahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa viwango hivi nikamwambia yule mtu sasa, hauna haja ya kuhangaika kumtafuta Mungu asiyeonekana, kumtaka Mungu ambaye huwezi kumkaribia kwa sababu ya ufahamu wa kidhambi na makosa ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa gizani na ndani ya lile giza mauti ilitawala. Kwa hiyo akaja yeye aliye nuru, na yeye aliye nuru alikuja akawa uzima wa ulimwengu kwa wale waliompokea, na hao waliompokea akawapa uwezo kuwa wana kwa njia ya Yesu huyo. Sasa kwa mwili wake, kwa sababu alikuwa ni kama mwanadamu, alichoka akalala kwenye mto.
Akalala kwenye sheti pale chini katika bahari. Ukiwa chombo kiko baharini, upepo ukavuma. Ni kweli alilala, upepo ukavuma na bahari ikachafuka. Wanafunzi wake wakaogopa, wakasema, Mwalimu, tunaangamia. Lakini yeye alipoinuka, hakuinuka kama mtu tena, aliinuka kama Mungu. Akaiambia bahari, tulia, na upepo nyamaza kimya. Bahari ikasikia na upepo ukasikia, navyo vikamtii, vikatulia saa ile ile. Yeye alikuwa Mungu katika mwili, lakini amevaa sura yako, sura yangu. Na mimi leo sioni shaka, ukiwa na huo mwili sioni shaka yoyote. Mungu anafurahia huo mwili, maana ni sehemu ya kwake ya yeye kukaa ndani yako, ili anyamazishe na kusimamisha kila kilicho kibaya kinachoinuka kinyume na wewe. Piga kelele, sema amen, amen. Sishangai alipokuwa mwili, wale watu watatu makuhani wanamsindikiza kuhani mkuu mmoja, walikuwa wanamsindikiza kuhani mkuu mmoja patakatifu. Wakifika patakatifu pa patakatifu hawaruhusiwi wale wengine watatu kufika. Lakini nilikuja kumwona Yesu. Sasa anaondoka na wanafunzi 12, akawaacha 9 chini, akawachukua watatu, Petro, Yohana na Yakobo, alafu akawapandisha mlimani juu kileleni faragani. Alipofikisha kule juu, akabadilika sura na uso wake ukang'aa kama jua, na hakuna mtu anaweza tazama jua likiwaka, lakini naye akabadilika ghafla. Ni mwili mtu na wakati huo huo ni Mungu mtu. Sema amen, amen. Na akabadilika sura na mavazi yake yakaanza kumeta kuliko mavazi yoyote. Ghafla akatokea Musa na Eliya wakaanza kuzungumza naye. Na baada ya hapo Petro akajitia nguvu akasema, Bwana tafadhali tujenge hapa vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja chako na kimoja cha Eliya. Na alipokuwa kinena, Biblia inasema wingu likashuka likawafunika wote pale mlimani. Sauti ikatoka katika ile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hapo hapo Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wanasomaga historia tu kwamba Mungu alishawahi kusema, na walikuwa wanaogopa hawajawahi kumwonaga Mungu. Wakaanguka chini kama watu waliokufa. Katika ile hali ya kuogopa kwao, wingu lilipoondoka, Yesu akawagusa akawaambia, inukeni, msiogope. Wakainua macho yao, wasimuone Musa, wasimuone Eliya, wakamwona Yesu yule aliyeng'aa kama jua, akawapeleka patakatifu katika mbingu, kule mahali ambapo hakuna kinyonge kinaingia, kule mahali ambapo hakuna giza, akabadilika sura. Na mimi namuona huyo Yesu katikati ya watu hapa. Haijalishi zamani wangapi walikuwa wanachaguliwa, lakini hata na saa hii Mungu amekuchagua wewe. Wale watatu zamani walikuwa wanaishia pale nje, lakini saa hii waliweza kuona utukufu, ule utukufu wa mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Wakauona utukufu wake katika kile kiti cha enzi, wakaona agano lake, wakaona makusudi na mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Natamani hata na mimi na wewe leo tusije tukaona huyu Mungu amekaa mbali, huyu Mungu ameniacha, huyu Mungu anisikii, huyu Mungu anasikia wengine, huyu Mungu anawapendelea wengine. Hapana. Sasa hivi Agano Jipya, Mungu hana upendeleo. Kila atakayeamini, njooni kwangu ninyi nyote, anasema kila mtu ameitwa, kila mtu. Hujali wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, hajali, hakuangalii, anasema njooni kwangu ninyi nyote. Kwa hiyo huu wakati ni wa kila mtu, lakini kila mtu ambaye ataamini ndio pekee atapokea kile kipawa cha Mungu neno kumzaa. Napozungumza hivi, viwango vingine vya ufahamu wako vinafunguliwa, na kadri unavyoona kwamba kinafunguliwa kipawa kile cha kufunguliwa ufahamu, kikiingia tu ndani yako, lile giza ndani yako linalohusiana na asili ya ugonjwa mwilini, ile asili ya mateso kwenye viungo vya mwili au kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, ile asili tu ni giza. Ufahamu. Nakumbuka wakati Musa alipovunja yale mawe ya amri 10 baada ya kutoka mlimani, Mungu amemwandikia Maandiko matakatifu ya amri 10 kwenye mawe, akaambia wapelekee wana wa Israeli. Musa alipofika chini, kitu alichokifanya akawakuta wale Waisraeli wanaabudu ndama, akakasirika, akatupa yale mawe chini. Baada ya kuyavunja yale mawe, Mungu akamwita tena Musa mlimani, akamwambia njoo sasa tena mlimani, umevunja yale mawe, sasa kuja tena. Akakaa tena siku 40, akamwandikia tena yale mawe, akamwandikia kwenye mawe tena yale maandiko yale matakatifu. Alipokuwa sasa anashuka second time, hakuvunja yale mawe. Hayo ndiyo yalienda kuingia kwenye sanduku la agano baadaye. Hakuyavunja yale ya kwanza, aliyavunja. Sasa ameyachukua haya, alipofika chini, Waisraeli hawakutengeneza ndama tena mara ya pili. Kwa hiyo walikuwa na uvumilivu wa kumsubiri Musa. Kilichotokea, Musa sasa anakuja na nuru kwenye kipaji cha uso wake, uso wake ukawa unang'aa. Waisraeli walikuwa hawawezi kumkaribia Musa alipokuwa ameshuka mlimani, na Musa alikuwa tayari watu akimkaribia, akiwakaribia watu wanashindwa kumuona vizuri. Na Musa akasema, hii nuru kwa kuwa inanizuia wao watu wasinikaribie. Akaifunika ile nuru na nguo. Alipoifunika tu, maandiko yanasema matakatifu, akamfunika Kristo kwenye fahamu, akamfunika Yesu. Yesu ndio ile nuru, Waebrania sura ya kwanza. Akafunika ufahamu wa watu, akifikiri ule nuru ni ya kwake, hakujua kwamba ni Kristo kwenye lile neno. Matokeo yake watu wote wanaosoma Torati, maandiko yanasema hivi, wale ambao wako chini ya sheria wakiyasoma maandiko hawawezi wakayaelewa wakamwona Yesu ndani. Kwa hiyo watazidi kupotea wakishika Torati, watapotea wakisema tuko kwenye Sabato, watapotea wakisema tuko kwenye amri, kwa kuwa hawakupata uwezo wa kuona ile nuru ya Yesu. Kwa hiyo hawana uwezo wa kutafsiri maandiko wakamtambua Yesu. Kwa ile giza sasa, lile giza kumbe liliingia kwenye moyo wa watu. Sasa nuru yang'aa gizani ndani ya moyo. Yesu atakapokuwa akihubiriwa, atakayemwamini, ile nuru inaingia, inampa mtu fahamu. Na ukipata ule ufahamu, mimi naamini kabisa hata na saa hii ninapozungumza na wewe, unaweza ukawa unapitia kwenye challenges mbalimbali, lakini nataka nikwambie hii nuru ikikuangazia tu ndani yako, ukatambua ya kwamba mimi ni mwili, lakini wakati huo huo mimi ni roho, na kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na kama mimi nilivyo kama upepo, hakuna ajuaye wala napotoka wala napokwenda. Wakati huo huo utakuwa umeshajinasua. Ukipata huo ufahamu tu utakuwa umeshajinasua, giza litakuwa limeshatoweka, nuru imeshangaza, umejichomoa ndani ya mikono ya watu wanaokuchukia. Umeondoka ndani ya eneo la utumwa, umeondoka ndani ya eneo la magonjwa, umeondoka ndani ya eneo la umaskini. Immediately ufahamu ukiingia tu bila hata kuombewa, pale ndipo tunapoitwa tunazaliwa katika eneo la kusikia na kuamini, ndipo tunapozaliwa mara ya pili, pale tunapomjua Yesu. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie, ukimjua Yesu giza linatoweka. Hilo eneo ni ligumu sana, ni ligumu sana katika watu wengi. Kama wakikosa kujua wanateseka, kama wakikosa kujua wanasema Mungu hajafanya, kama wakikosa kujua wanasema mapenzi ya Mungu hajafanyika, kama wakikosa kujua wanasema Mungu ameruhusu mambo haya. Eneo la kutokujua, mabaya yote anasingiziwa Mungu amefanya. Kwenye eneo la kutokujua, mara zote hata mtoto akifa tu tunasema Mungu amependa. Mtu anakufa kabla ya uzee, tunasema Mungu amempenda zaidi akaamua kumpumzisha. Hilo ni kosa la kutokujua, wakati maandiko nimesema tangu mwanzo hapa ya kwamba Mungu akiwa amesema, likishasemwa na kama limesemwa na halijaandikwa halitatusaidia, lakini limesemwa likaandikwa, imeshakuwa. Hauna haja kutafuta mapenzi ya Mungu kujajua kwa njia nyingine yoyote isipokuwa utajua kama limeandikwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu yakiwa kama Mungu alisema na lakini imeandikwa, imefanyika. Hebu sema imefanyika. Kama imefanyika na wewe ni neno, imefanyika kwako. Kama umezaliwa na neno, Wewe umezaliwa kutokana na neno lisiloharibika, neno la Mungu. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Sema amina, amina. Kama kweli wewe umezaliwa na hilo neno, kila kilichofanyika hakikufanyika pasipo yeye, vyote vimefanyika kwa yeye. Sema amina, amina. Ukishagundua hiyo, mapenzi ya Mungu yalishafanyika kwako. Nikisema mapenzi ya Mungu, ina maana kwamba utatafuta wewe sasa kufikiri, kwani mapenzi ya Mungu yalikuwa ni yapi? Simple as this. Mapenzi ya Mungu ni haya. Mapenzi ya Mungu ni haya. Nisikilize vizuri. Ni Yesu azaliwe, neno awe mwili. Mnanisikia ya kanisa? Mapenzi ya Mungu ni yapi? Neno liwe, neno likishakuwa mwili, kila ambacho amekisema Mungu kwenye Agano la Kale kitafanyika katika mwili huu. Na kikishafanyika kwenye mwili huu akamaliza, mapenzi ya Mungu yametimia. Sasa ikiwa wewe unatafuta kujua mapenzi ya Mungu, kama angalia Yesu aliyekuwa mwili. Agano la Kale amesema, Agano la Jipya amekuwa mwili. Ukimuona kwenye mwili, neno likawa mwili, neno likazaliwa akawa mtu, neno likaenda Goligota akafa, neno siku ya tatu akafufuka. Hakuna kitu kingine utakachomwomba Mungu kana kwamba hajafanya, ya kwamba atafanya kesho, hamna tena. Mapenzi yake yametimia, yameisha. Sasa ndio sisi ili tuweze kuwa connected, tuone yaliyotimia, lazima tuwe na hilo neno. Usipoingia kwenye kuzaliwa mara ya pili kwa lile neno, forever hutaona Mungu amefanya kitu kwako. Kitu utakachokiona, mashambulizi mtumishi, nguvu za giza mtumishi wa Mungu, usiku silali, mtumishi wa Mungu ananionea, hawanipendi, mtumishi wa Mungu sina kazi, mtumishi wa Mungu mimi maskini, mtumishi wa Mungu niombee mimi maumivu kila siku. Kwa nini uko hapo? Kuna eneo la rohoni hujaingia. Ukishakuwa wa rohoni utayafahamu maneno ya rohoni. Wakorintho anasema hiyo sura ya kwanza, hakuna anayejua mapenzi ya Mungu na mafumbo ya Mungu isipokuwa Roho. Na sisi tumezaliwa kwa Roho na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, ili makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, tuliyopewa, sio atakayetupatia, tuliyopewa na Mungu. Sahihi, hakuna jambo lisilofanyika, vyote vimefanyika kwa wote. Sitafuti uponyaji hapa, sitafuti mafanikio, sitafuti ulinzi wa Mungu. Lile neno lilo ndani yangu limeshatimiza yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Haimbagui mtume, nabii, mwinjilisti, no. Inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha. Nanyi mtapata raha. Lile neno likisharudi likawa kwako, likakuzaa, ukiamini kwa hatua ya kuamini, maana imani huja kwa kusikia. Agano la Kale imani haifanyi kwa kusikia, inafanya kwa kutenda. Agano la Kale imani ilikuwa imetuchenga, ilikuwa haifanyi kwa kusikia. Inafanya kwa kutenda. Utakapotenda, utakapofanya kwa bidii. Katika Agano la Kale wakakosa revelation, wakakosa ufunuo wa imani, wakachukua kwa njia ya kutenda. Agano Jipya ikatukazia katika kuamini. Na kuna mwandishi mmoja anaitwa Yakobo, basi akasema kama wewe una imani onyesha na matendo. Akatuambia matendo yenyewe, chukua mfano huu, akatuleta kwa Ibrahimu. Imani aliyoisemea ya matendo, akatuhamisha kutoka kwa Musa akatupeleka kwa Ibrahimu. Yakobo sura ile ngapi? Anasema hayo, sura ya kwanza.
Alipotupeleka kwa Ibrahimu, kwa nini akutupeleka kwenye matendo ya sheria kwa wakati wa Musa? Akatupeleka kwa Ibrahimu, akasema tumtazame baba yetu Ibrahimu alipojaribiwa na Mungu amtoe mwanawe wa pekee, wala hakusita, naye akamtoa. Akasema hiyo ndio imani yenye matendo. Kwa nini aichukue ile asilia ya Ibrahimu kwenye kumwamini Mungu, aingize kwenye kumtoa Isaka, aingize katika kumwamini Mungu ya kwamba atampata Isaka hata kama atakuwa amekufa atafufuka. Alikuwa anamaanisha nini? Anachukua imani kwenye matendo katika Yesu. Geukia mwenzako mwambie imani yako iko wapi? Mwambie iko katika kusikia neno la Kristo. Ikifika hapo sasa imani umzaa mtu. Lile neno linafanyika mwili ndani yako. Likifanyika mwili linaingia kwenye mifupa yako, linaingia kwenye damu yako, linaingia kwenye nyama, linaingia kwenye figo, linaingia kwenye ini, linaingia kwenye brain, linaingia kwenye macho, linaingia kwenye mikono, linaingia kwenye miguu, linaingia kwenye kila sehemu cha mwili, kiungo cha mwili wangu. Likishaingia mle ndani linafanyika neno la Mungu linafanyika afya, linafanyika uzima, linafanyika mafanikio, baraka. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu nina maeneo mengi ya kimaisha nimeyagundua kwa Wakristo yanapita kwenye changamoto, yanapita kwenye mafundisho ya kwamba dhiki na tabu utazipata na utaishi katika misukosuko, lakini jitieni, vumilieni, kaeni mpaka siku mtakapopata ukombozi wenu, maana ukombozi wenu uko karibu. Ina maana alichokifanya Yesu katika mwili hakitafanyika mpaka tutakapokufa tukaenda mbinguni ndio yatatimia. Hapana. Kwa kuwa alikuja kwenye mwili, yanayohusiana na wewe kwenye mwili sahihi sahihi yalishafanyika. Yanayohusiana na wewe katika mwili wakati umekufa, umeondoka mwilini, alishafufuka. Yako mambo baada ya kufufuka na yako mambo kabla hajafufuka alifanyika. Kwa hiyo ili nimjue, natakiwa nimsikie. Ile asili ya kusikia neno lake ndio imetusaidia kutuumba upya kuwa viumbe vipya. Sema amen, amen. Sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi, maana wewe ni kiumbe kipya. Sema mimi ni kiumbe kipya. Sema mimi ni kiumbe kipya. Sema ninamwamini Yesu. Sema tena namwamini Yesu. Kwenye eneo hilo la kuamini, kama ameshafanyika mwili, ndio naogopa hapo. Watu wengi hawaoni hicho, wanamwona Yesu, oh, ni Yesu, haleluya. Hakuwa na sababu ya kuwa na mwili kwa ajili yako. Watu hawaoni hiyo. Angelikuwa hana sababu ya kuwa mwili, usingekuwa na sababu ya kukaa kwenye mkutano wa injili huu. Alipokuwa mwili, sasa ndio maana uko hapa upewe ufahamu. Nilikuwa nimeongea na mtumishi mmoja asubuhi, nikamwonyesha tatizo tunalokuwa nalo hasa siku za mwisho, hasa especially in Africa, hasa Tanzania. Suleiman ni mzaliwa wa mtoto wa Daudi aliyerithi kiti cha ufalme cha baba yake. Hakumwomba baba yake pesa au hakumwomba Mungu nipe pesa. Alimwambia Mungu, ili nikaa kwenye kile kiti, nipe kitu kimoja tu, nipe hekima. Haleluya. Nipe nini? Wakristo hapa hata ukimwambia leta maombi yako, niseme tu andika maombi, leteni hapa. Mmetaka nini? Kila mmoja ataandika pesa, mume, watoto wabarikiwe. Very wrong prayer request. Very wrong prayer request. Hello? Hello? Hakuna maombi. Nawaambiaga hata vijana ni shahidi. Nawaambiaga popote. Ombi lako, hitaji lako, nia yako ni mjue yeye. Ni mfahamu sana mwana wa Mungu. Hello? Na uwezo wa kufufuka kwake. Kitendo hicho tu, hicho Kimeua mahitaji yako. Hakuna hitaji ulilonalo forever. Hauna njaa, wewe sio maskini, lakini unakuwa maskini kwa sababu humjui Kristo, humjui mwana wa Mungu. Ukimjua katika eneo hilo la wewe unasema una mahitaji, yeye alishaingia hapo ndani ya mwili wako. Ndio maana lazima uwe neno. Haleluya. Nikamwonyesha andiko moja la Suleiman katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka mstari wa chini wa mwisho kabisa. Sulemani akasema hivi, hekima hupaza sauti yake katika mikutano na katika njia na katika viwanja, waambie enyi wajinga, lini hata lini mtapenda ujinga? Na wapumbavu kupenda upumbavu, na wenye kudharau kupenda dharau yao. Anauliza Mungu kwenye neno hilo eneo. Nikasema limeathiri wa Afrika, na naomba Mungu awasaidie walioko hapa leo Tanga. Mwambie mwenzako sitakaa katika ujinga. Sema nakataa ujinga kwa jina la Yesu. Anasema hekima, mstari wa 20 sura ya kwanza Mithali. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja. Hapa ninatoa, kuna sauti inatoka. Halo? Iko hivi. Ikiwa ni sauti tupu haiwezi kukokoa. Hebu bonyeza kwa nguvu keyboard. Unaisikia hiyo ni nini? Si sauti? Au sikii sauti ya keyboard? Haina maneno. Hii haiwezi kukokoa. Hello? Hello? Sasa yeye anapaza sauti, lakini atatueleza anapaza sauti tupu au sio tupu. Anasema hivi, uliye penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuiangilia malango, ndani ya mji utamka maneno yake. Kwa ile sauti inatamka maneno. Mimi hapa napoongea nina sauti na nina maneno. Mnaielewa hii lugha? Sina maneno hapa. Halo? Lakini ninapotoa sauti unaisikia, ukiona na neno limeenda, lile neno sio tupu tena. Lile neno sio dhaifu tena. Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya maneno yenu, Mungu akaghadhibika, Mungu akaapa, Mungu akasema hakika yangu hakuna mmoja wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi ile nzuri niliyowapia baba zao kuwapa, kwa kuwa hawakunifuata katika neno langu. Kwa hiyo ukisikia unaongea, hujaongea, ni sauti imetoka, neno limeenda. Sasa ile sauti ni spirit. Sauti ya mtu au ya Mungu ni roho. Ikitoka ikibeba neno, haijabeba neno tupu. Na ndio maana nasema kila mtu atahesabiwa haki kwa maneno yake na atahukumiwa kwa maneno yake, kwa sababu kuna sauti imetoka. Ile neno Yesu anasema ni roho. Sasa hapa anasema nimeita. Msikilize hekima anavyosema. Uliye penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuiangilia malango ndani ya mji, utamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. 26 anasema Mungu sasa, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Mungu anasema nitacheka na atadhihaki hofu ifikapo, au msiba wetu unapofika. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikilia. Mungu anaongea haya, atadhihaki, atacheka. Hiyo lugha mnaielewa? Okay. Ndipo atakaponiita, lakini sitaitika. Kuita maana yake kuomba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Hawa watu wanamuomba Mungu, lakini Mungu ajibu. Hawa watu wanamtafuta Mungu, lakini hawamuoni. Why?
Kwa sababu gani? Anasema hapa, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Mungu. Hawakuchagua kumcha Bwana, walichukia maarifa. Kwa eneo la kimaisha ulilonalo sahihi halina mahitaji, linahitaji kumjua Kristo, linahitaji ujue alikuwa mwili na wewe ukazaliwa mara ya pili kwa njia ya kumwamini. Sema amina, amina. Kwenye eneo hilo neno lilokuwepo likafanyika mwili, limeingia ndani yako. Likiingia ndani yako, limeshafanya mambo yote unayoyahitaji, unayoyataka muhimu kwenye maisha yako. Haleluya. Muhimu. Kwa kuwa wamekataa maarifa, kwa kuwa wamechukia maarifa, watanitafuta kwa bidii, hawatanipata. Sasa hilo ndio nasemaga tatizo la sisi hasa third world. Tuna 90% ya maombi, lakini 10 ndio tumetoa kwa kusikia. Tukianza maombi hapa, kuna wengine watatoa maombi hapa hujawahi ona. Lakini maombi yasiyo na maarifa, anasema sintasikia wala hutaniona. Utamtafuta kwenye kufunga siku 40, hutamwona. Kwa sababu Mungu majibu yake hayako kwenye maombi, yako kwenye neno, yako kwenye maarifa. Na watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, hawaangamizwi kwa kuwa hawaombi. Haijaandikwa mnaangamia kwa kuwa hamuombi. Sasa mimi sitaki dhiki na tabu zitupate wakati mimi nimezaliwa mara ya pili, nimezaliwa kwa neno. Yaani maana yake ukinigusa mimi umegusa eneo lisilogusika. Haleluya. Sema amen, amen. Ukija kwenye eneo langu la kiuchumi, unaingia kwenye eneo lisilogusika kwa sababu halihusiki na elimu yangu, linahusika na yule neno aliyeingia ndani yangu akanipa eneo la kiuchumi ya kwamba kile nitakachokifanya lazima kifanikiwe. Sasa lile ambalo linasemwa limeshafanyika, limefanikiwa. Sasa njoo kwenye eneo hilo, utakutana na neno. Hello. Biblia inasema nimewachagua ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Kwa nini? Kwa sababu neno lake liko ndani yenu. Kama neno liko ndani yako, hakuna kitu chochote chini ya ulimwengu huu kinachoweza kugusa hata unywele wa kichwa chako. Hakuna. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa katika nafasi yako, mshukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana kwenye nafasi unao mwili sahihi. Lile neno liingie ndani ya huo ukuta, lipite mle ndani, ligusane na maeneo ya maisha yako. Ina maana kuna vitu muhimu vya mwili, kuna vitu muhimu vya roho. Vikishaingia vile vya roho kwanza, vile vya mwili vinakaa sawa sawa. Kama vile vya roho havipo, vile vya mwili vitakaa vibaya. Kama vile vya roho vinaanza, ndio maana Yesu akaja kwenye sura ya 5. Hebu nisome hiyo sura ya 5 ya kitabu cha Yohana. Sijui kwa nini napeleka maneno mengi namna hii. Na kama unanielewa niambie amen. Sema amen, amen. Yohana Mtakatifu mstari wa 20 au nianze 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo atendayo mwana vile vile. Pigia Yesu makofi kwa hilo neno. Chukua hili. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Sema pamoja na mimi, siwezi kufanya kitu peke yangu. Lile nalomuona Baba analitenda ndilo nalitenda. Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo nitendayo mimi. Kwa hiyo kwa asilia kila neno la Mungu liko katika maisha yetu, Lile neno ndilo Mungu analolitenda, na kama Mungu amelitenda, wewe ndilo ambalo umelitenda. Sema amen, amen. Anaendelea sema, kwa kuwa Baba ampenda mwana, yeye humwonyesha yote atendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kumstaajabu. Natamani iwe hivi, mwana ni moyo sahihi. Chukua namba 1. Yesu alikuwa mwana, yeye ndio kichwa cha kanisa, na mimi ni mwili wa Kristo. Sema amen, amen. Sasa hivi kila neno ambalo linatendeka kwenye maandiko limeshatendeka ndani yako. Piga kelele, sema limeshafanyika, ili Mungu asionyeshe nguvu zake. Sema amen, amen. Mstari wa 21, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwawisha, vivyo hivyo na mwana huisha wale awatakao. Chukua lugha hii. Chukua lugha hii, ni ngumu kidogo, lakini nataka nikurudishe kwenye Agano la Kale. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 7, akatengeneza mtu kwa mfano, akamtengeneza kwa mavumbi ya nchi. Yule jamaa akiwa pale chini is dead. Huyu Adamu hapo chini amekufa. Haleluya. Alipompulizia pumzi akawa nafsi hai, akamfufua. Hello. Alipokuja Yesu akaingia kwenye mwili, akajidhihirisha yeye ndio atoae pumzi. Sema amen, amen. Haleluya. Alipokutana na aliyekufa alimfufua. Sasa ile hali ya kumfufua aliyekufa, akaonyesha yeye ndiye atoae pumzi, yeye ndiye atupae uhai. Alipoingia ndani ya moyo wako, alipoingia ndani yako, sisi wote tulikuwa tumekufa. Sisi wote tulikuwa hatuna kitu, tumeoza wote. Na kitendo cha kuingia ndani yetu tukafufuka pamoja na yeye. Kwa hiyo tukawa hai. Hapa tulipo tuko hai, tuna uzima. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwa njia hiyo sasa, wewe mwana sahihi unaweza ukasema, ukatoa pumzi ya uhai kwa vitu vilivyokufa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hatuko kwenye sheria ya dhambi na mauti. Warumi 8 mstari wa 2. Wakati namalizia hapo, alafu niende kumaliza kwa kumshukuru Mungu. Warumi 8 mstari wa 2. Kabla sijaomba nitaanza kumsifu Mungu. Sema amen, amen. Kabla sijamsifu Mungu nitakuwa nilijua neno. Amen. Wakati natamka maneno ya kumuomba na kujikuta kwamba yale maneno ni yanamsifu. Mstari wa 2 au nianze mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Anasema mstari wa 2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Haleluya. Kwa sababu gani? Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye asili hiyo sasa imeniacha huru mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Niko kwenye eneo la uzima unaokaa ndani yangu na kutenda kazi. Ikiwa kwenye hilo eneo, anasema mstari kuanzia ule wa ngapi? Wa 7 kuendelea. Anasema ninyi maneno yangu yakiwa ndani yangu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Kumaanisha lile neno liko ndani yako. Sema liko ndani yangu. Sema tena. Ndani yako sehemu gani? Kwenye damu, kwenye nyama, kwenye kila kiungo. Niliongea na rafiki yangu asubuhi ya leo mmoja, nikamwambia wakati Yesu anaenda kusulubiwa, kwenye Agano la Kale unamfananisha na sadaka ya Pasaka. Wana wa Israeli walioitoa Misri, walipomchukua yule mnyama wakamchinja, wakala mwili wake vile walivyoweza kuvila, vile vilivyobaki hawaruhusiwi kuvitupa. Biblia inasema wavitokose katika moto, viteketee ndani ya moto. Hii ni kusema kuna viungo vya mwili wako ambavyo vikiwa kwenye udhaifu wowote haviruhusiwi kutupwa. Sema amen, amen.
Kwa sababu Yesu aliingizwa katika eneo la maumivu, hata katika maumivu ya kuteketea katika moto, hali ya kuonyesha mapigo atakayepigwa kwa ajili yako, mpaka viungo vya moyo, viungo vya mishipa, viungo vya ini, viungo vya figo, viungo vya utumbo mkubwa na utumbo mdogo, viungo vya uzazi, viungo vya ubongo, viungo vya kila. Nikijua hivyo sana, nimeingia kwenye eneo la mimi nimekuwa neno, nimezaliwa neno, ninaishi ni roho, siteseki tena, mimi sio mtumwa tena. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Nilishawahi kuwapa ushuhuda nafikiri mmoja hapa. Nilipokuwa Songea miaka ya zamani, nilienda kuhubiri Songea, nikamkuta mama mmoja mzee amekuja kuniomba nimwombee. Lakini huyo mama ana kitu kimeota mwilini mwake katika eneo lake la siri. Mti kama mti unaoona wa majani umetokeza kwenye eneo lake la haja ndogo, mti kabisa, na unakuwa na unaongezeka kila wakati. Na ameenda hospitali, ameenda wapi, ameenda kwenye maombi sana. Nilijaribu kutafakari ni aina gani ya uchawi, sikuweza kuelewa. Kwa hiyo hata nikiomba nitaomba maombi gani kama kuna wahubiri wazuri kuliko mimi wameomba. Lakini nilishawahi kugundua neno moja tu, neno moja tu la kuhusu Kristo Yesu. Hebu sema pamoja na mimi, alizaliwa. Ilinitosha hiyo neno. Hiyo tu ilinitosha, sikuomba maombi kwa yule mama. Alipita wapi alipozaliwa? Hello. Haleluya. Alizaliwa, alipita wapi? Ni pale ule mti ule mama umeota. Alipita hapo hapo. Kwa hiyo kila kiungo ndani ya hilo eneo lazima kiwe safi. Hakiruhusiwi kuteseka. Hiyo tu nikamwambia mama, sema asante Yesu, nenda, huo mti hamna. Lakini ukiangalia upo. Mama akaondoka na miguu yake, anatembea na watoto wake wawili, wasichana wa mama wakubwa. Amefika nyumbani amelala, ule mti. Hajafika hata nyumbani, alikuwa kwenye gari. Akaona kuna kitu kimeanguka ndani ya mwili. Kuchungulia hivi, mti umeanguka. Kwa nini? Yesu alipita hapo. Kwa nini apite hapo? Ni kwa sababu kuna wamama wanalia, eneo lao la uzazi lina vita. Sasa ukishajua hiyo, hauna vita. Usipojua utaomba. Naenda kwenye Mithali moja, mtafuta Mungu kwa bidii wakati dhiki zinajia. Sasa nataka ujue neno hili. Hakuna mwanamke ataweza kusema mimi ni tasa, haitakaitokee. Nilishawaambia haitatokea mimba kuharibika, haitokei kamwe, forever, haitatokea. Kwa nini? Kwa sababu kwani Yesu alipokuja akawa mwili alikaa wapi? Na maandiko yanasema huko kwenye Agano la Kale hapatakuwepo na aliyetasa kati yenu wala asiyezaa. Kwa nini hilo neno linenwe? Ili Yesu aje aikae huku. Asipokaa huku hamna faida, mtateseka na mambo ya uzazi. Haleluya. Ndio maana ya kuzaliwa. Na mimi nimezaliwa kwa neno. Sasa nimezaliwaje kwa neno? Pitia Yesu amezaliwa kwa mwanamke. Pata picha, neno akafanyika mwili, akakaa ndani ya tumbo la mwanamke, akatoka akazaliwa, tukamwona. Halo. Sasa kama tumemwona, na mimi nataka hivi, nimezaliwa kwa neno, neno lionekane kwangu likienda kupita kwenye eneo lililo jangwa, linafanya ziwa kuu. Piga kelele, sema amina. Mahali pasipo na njia panatokea njia. Sina haja ya maombi, njia lazima itokee, maana mimi ni neno. Yesu amekuwa mwili, neno amekuwa mwili, mimi nimezaliwa kwa neno, nimekuwa. Elimu hii ni ngumu kweli, lakini naamini kuna binadamu walioko hapa, sio binadamu wa kawaida tena, wamefanyika neno. Na ndio maana naamini hivi, hata hatua zako, Biblia inasema utakapotoka ukakanyaga ile nchi nzuri, pale utakapokanyaga nimekupa. Kwa hiyo ninaamini huna mahali pa kukanyaga pengine, lazima kuna eneo la miguu yako, lazima kuna eneo la miguu yako Yesu alishawahi kufanyika kwenye kisigino cha miguu yako. Maana kukanyaga, tunakanyaga kwa miguu. Sema tunakanyaga kwa miguu. Sasa tunapokanyaga kwa miguu, ninatembea katika mji wa Tanga. Ninapotembea kwa mji wa Tanga, nimekanyaga mkono.
Nimekanyaga ardhi ya Tanga, na kama nimekanyaga nimepewa Tanga, na kama nimepewa Tanga, nimepewaje Tanga? Ni miguu hii, sio hii, ni miguu ya Yesu. Lakini miguu ya Yesu ikoje? Ni maarifa, ni ufahamu wa mambo yaliyotokea katika asilia ya kuchomwa na msumari. Kuna nini kilipandikizwa kwenye mguu wa Yesu? Sasa ile elimu inaitwa ufahamu, maarifa. Ukijua hiyo, shia hivi. Una haja ya kutembea ukiwa unasema barabara hii sipiti kwa sababu kuna wachawi. Pita hapo sahihi, pita msiku huu wa leo, kwa sababu kuna eneo la miguu ambalo kuna msumari uligonga, alafu huo msumari unasema nimekupa ile eneo, na haitoshi tu kukupa, na ile eneo umepewa kukana nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachokuzuru. Ukiingia kwenye hilo eneo unatafuta eneo katika maarifa, unamgundua Yesu. Simama kwa miguu yako. Hii dunia ni rahisi sana, lazima tuile vizuri hii dunia. Lazima ni ile. Hii sisi tuliandikiwa jana. Jana tuliandikiwa kwamba sisi tunamiliki juu ya nchi. Lazima tuile hii dunia. Yaani lazima. Ukihitaji mafundisho yangu yako mengi, si kuna meza pale nyumba ya CD zangu. Chukua hizo CD. Sema amina amina. Haleluya. Ninawaona watu wengi. Mimi napokea simu mpaka silali. Saa nyingine nazima simu. Maana ni sasa hivi napokea simu dunia nzima. Dunia nzima. Maana watu wanaonifuatilia kwenye YouTube ni wengi, wananipigia simu dunia nzima. Baba tunaomba, baba tunaomba, baba tunaomba. Naulizaga tu swali moja, unamjua Yesu? Na akiniambia nimeokoka, ndio basi sawa. Unajua eneo hili? Akiniambia ndio nafahamu imeandikwa. Naambia basi imekuwa. Kesho asubuhi nitakuwepo hapa saa 4 mpaka saa 6:30. Wale watakao kuja hapa nitaongea nao, nitaomba na wao. Amen. Alafu jioni tutaendelea na mkutano. Naomba kesho jioni Ijumaa tuwahi pia mapema, maana natamani niwahi kusimama mapema. Sipendi nikutane na usiku huu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakaa ndani yangu. Niko ndani ya Roho. Haleluya. Unajua kitu moja nimekisemea hapo kwa sababu nimesikia kuna kicheko kimenijia. Mimi sijui kwa nini kimenijia, lakini kimenijia kicheko fulani. Hicho kicheko kuna mahali kuna mtu anaenda kucheka katika mkutano. Kuna mtu anaenda kucheka. Mpigie Yesu makofi kwa sababu ni wewe. Ni wewe unaenda kucheka. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, umekaa katika mwili, ukanizaa katika neno, nami napokea alama ya neno lako katika mwili wangu. Tangu sasa kila neno lililoandikwa halikuandikwa kwenye karatasi, limeandikwa ndani ya mwili, limeandikwa kutoka kichwani mpaka kwenye wayo wa mguu, limeandikwa ndani na nje. Mimi ni barua inayosomwa duniani kwa watu wote, ya kwamba saa hii kila kilichonenwa kikasemwa kikaandikwa kimefanyika katika maisha yangu, kimefanyika katika kazi yangu, kimefanyika katika ndoa yangu, katika familia yangu, kimeandikwa, kimetokea, kipo ndani yangu, kinaishi, kinatembea. Malaika wa kuzimu hawaniwezi. Ninaishi ndani ya neno na neno ndani yangu, na mimi ndani ya neno, ninatembea ndani ya neno, ninaishi kwa neno, ninaongea neno, ninatafakari neno, ninatembea katika neno, ninawaza katika neno. Uhai wangu ni neno lake ndani yangu, katika kinywa changu zimo nguvu za Mungu kwa kupitia neno lake. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante kwa uponyaji, asante kwa afya. Kuna mtu ambaye amekuja hapa kichwa kimemsumbua miaka mingi. Kichwa kimekusumbua, kiwe cha uchawi au ni kichwa cha magonjwa, lakini kichwa kimekusumbua. Na kuna mwingine ameteseka katika kiuno chake, anasumbuliwa kama mtu aliyevalishwa mkanda wa maumivu kwenye kiuno, kuzunguka kabisa kiuno chake nyuma na mbele, kiwe ni cha pepo au cha asili ya ugonjwa. Lakini kuanzia sasa nataka nichukue Kitu kilichowekwa kwenye kichwa cha Yesu, palizungushiwa taji ya miiba. Mawazo, fikra, habari yoyote mbaya, maneno yoyote yaliyotamkwa yakaingia kwenye ufahamu. Miiba ile ni ulinzi uliozunguka ufahamu wangu. Katika miiba ya kichwani kwa Yesu ni fence. Hakuna mabaya yataingia kwenye ufahamu wako tena. Na kuanzia leo habari mbaya hazitakuja hapa tena. Piga kelele, sema sitasikia habari mbaya tena. Sema nimepata ufahamu, habari mbaya hazitakuja kwenye ufahamu wangu. Tunazungushaga fence nyumbani, tunaweka miiba mara nyingi. Hata mimi pale kwangu nina fence ya aina hizo, lakini nataka nikwambie hivi, fence iliyozunguka kwenye kichwa cha Yesu ni kukuzuilia wewe usifundishwe habari nyingine ya mabaya katika maisha yako. Hata simu utakayoshika haitaleta habari mbaya kwako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema hamna tena. Ongeza sauti, hamna habari mbaya tena. Yule wa maumivu ya kichwa hivyo, sema amen. Yule aliyevalishwa mkanda ndani ya kiuno chake, kuna maumivu kwenye kiuno. Hata ukigeuza sasa hivi kiuno chako hauna maumivu tena. Nataka niombe maombi mafupi. Roho Mtakatifu, asante. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Mwanamke anayetoka mimba zinaharibika na hujapata mtoto, mimba zinaharibika mbele mara moja. Mimba zinaharibika au zinatoka au mtoto anakufa akizaliwa. Au na ukija kama basi una mtu wako yuko mbali, kwa niaba yake njoo. Una mtu unaweza kaja kwa niaba yake, njoo. Ni ndugu yako, familia, njoo. Ni mwanao, njoo. Nataka lile neno liingia kwenye mwili likawa Yesu. Leo neno liingie kwenye tumbo lako na tumbo la yule ndugu, jamaa yako, mtoto atokee. Hakuna kifo wala kuharibika kwa mimba. Weka tu mkono kwa tumbo, hata kama ni jamaa yako, weka mkono kwa tumbo lako kwa haraka haraka. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, wewe ni neno ulifanyika mwili ndani ya tumbo la mwanamke, na tumbo langu nimelishika, uliloingia wewe ili kulitakasa, kuyaondoa mabaya, kuziondoa laana, kuondoa nguvu za giza na uchawi. Tangu sasa kila kinachoingia tumboni hakitakufa, kitazaliwa, kitakuwa na uzima, kitakuwa na afya na kitakuwa katika hekima na ufahamu. Asante Yesu kwa kunipa watoto kuanzia leo, wa kiume na wa kike. Asante Yesu kwa kunibarikia kwa uzao mkubwa. Asante Yesu, mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu tumebarikiwa kuanzia leo. Tangu leo baraka ya watoto itaonekana ndani ya nyumba yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tulia kimya, nishukuru Mungu. Jehova Mungu, asante, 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 asante. Kila pando ambalo Mungu hujaliweka kwenye tumbo ninaling'oa, ninaruhusu neno lako sasa liende liingie kwenye tumbo la mwanamke huyu na yule aliyoko mbali. Yes, pakasikike sauti ya watoto wakizaliwa kuanzia sasa. Usafi wa eneo lote la uzao wanawake hao ukaonekana.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu asante. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Msiondoke. Roho wa Mungu asante, maana umewapa wanawake watoto. Mama, unapita hivi, unakuja hivi, unaenda. Unanipa mkono. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Mstari wa mbele au wa nyuma, fanya haraka. Mnanishika, mnapita. Mungu ameshatoa. Tuko katika agano jipya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.